The late Georgina Aluoch was born on 18th August 2009 at St. Mary's Mission Hospital, Otiende Lang'ata in Nairobi. She was the third born child of the late Mr. George Ooko Ochieng and Miss Joyce Ong'ombe. Her siblings were late Angela Adhiambo and the late John Otieno.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, finally ule msichana wa umri wa miaka 16 kwa jina Georgina Aluoch Ooko, ladies and gentlemen, ameweza kuzikwa. Ule msichana wa mwenye ambaye aliweza kulipukiwa na boiler ya kuchemsha maji kwa bafu mjini Mombasa wakienjoy Christmas pamoja na mama yake. Mama yake, ladies and gentlemen, wengi mnamjua sana, alikuwa ni mama ambaye ni mcha Mungu kwa jina Lucy Wang'ombe. Yaani Lucy Wang'ombe, ladies and gentlemen, ndio mama ambaye alizaa huyu Georgina, na inasemekana, ladies and gentlemen, walikuwa Mombasa Christmas, walikuwa wamekomboa apartment yenye ambayo walikuwa wanaenda kukula maisha, alafu jioni wanarudi kwa apartment, kama kuna chakula ya kupika wanapika nini nini, alafu pia kwa sababu ya kuogelea ile maji ya chumvi wanaingia kwa bafu wanaogelea. So inasemekana boiler ya hiyo nyumba, ladies and gentlemen, iliwalipukia na ikaweza kuchoma Georgina, mwili wake ukaungua percent 65, wakati mama yake percent 45 ya mwili wake pia ikaweza kuungua. Unaona, wengi wanasema ni pressure cooker na wengine wanasema ni boiler, lakini mtanikosoa hapo hivyo kwa comment section, kwani what is water boiler? Water boiler, ladies and gentlemen, ni ile drum yenye uanga inapasha moto kwa bafu, inaleta maji moto na baridi, so una balance ndio ili uweze kufanya nini, uweze kuoga. Unaona, kama ingekuwa ni pressure cooker pia wangesema pressure cooker, lakini walisema vizuri kabisa kabisa ni boiler ya kuheat maji. Unanipata, ladies and gentlemen? Utaendaje Mombasa kwenda kuenjoy maisha badala ukuje na masnacks, ma McDonald, ma KFC, ukuje na manyama, mabacon na masausage upike? Itakuwaje wewe umeenda holiday tena unatumia tena githeri, unachukua tena githeri unapika nayo kwa pressure cooker ati ndio ilipuke? Guys, hapo mahali sijaweza kuelewa, lakini guys, let me tell you, no one was there. Hizi ni story ambazo tunaambiwa, lakini guys, sasa hivi as we speak, ladies and gentlemen, mwili wa huyu Georgina Aluoch Ooko umeweza kupumzishwa huko hivyo nyumbani kwao mahali panaitwa Kakrau, in Migori County, ladies and gentlemen, in Migori County. Inasemekana huyu msichana, ladies and gentlemen, ni mtoto wa mzee kwa jina George Ooko Ochieng. George Ooko Ochieng, ladies and gentlemen, is late. Unaona, huyu baba ni baba ambaye alikufa, inasemekana alikufa miaka 15 zilioisha, unaona, na alikufia kwa accident ya Mai Mahiu wakati walikuwa wanaenda ushago, yeye pamoja na kijana yake na msichana ambao sasa ni siblings wa huyu Georgina. Inasemekana hiyo siku kulikuwa na accident kubwa sana huko hivyo Mai Mahiu kwa sababu ya mvua. Mvua ilikuwa imenyesha mpaka maji ilikuwa imejaa kwa barabara. Wasijue kwa hizo milima za Mai Mahiu, ladies and gentlemen, kuna maji ilikuwa inatoka huko Limuru, ladies and gentlemen, maji ilikuwa inatoka kwa hizo milima za Limuru, maji nyingi sana ilikuja ikaswipe out baba ya huyu Georgina pamoja na ndugu yake pamoja na sister yake, wakaendwa na wao, na hivyo ndivyo waliweza kupoteza maisha yao. Na huyu Georgina wakati huo, ladies and gentlemen, alikuwa na umri wa mwaka mmoja. So you can imagine 15 years ago Georgina amekufa akiwa na miaka 16. The reason why, ladies and gentlemen, huyu Georgina amezikwa mwezi wa 4 ni kwa sababu Tangu Disemba wakati walichomeka, Georgina alipelekwa hospitalini na mama yake. Baada ya daktari kumpima wakakuta huyu mtoto amepikwa na maji, amepikwa na maji asilimia ama 65%. Walisema chances za huyu msichana kusurvive ni ndogo sana, unaona, kwa sababu kama umeungua mwili 65% inamaanisha nafsi zako zote za mwili zimeukufa, zimeuliwa. Ni nini? Zimeuliwa na hiyo uchomeku, yani hiyo uchomefu, yani hiyo umoto wa maji, unaona. So zile nerves zenye zilikuwa zimebaki haziwezi zikamanage kuweka damu ikiwa moto na zimanage kusababisha mwili wa huyo msichana usirculatishe damu vizuri kwa mwili, unaona. Hizo nerves zenye zilikuwa zimebaki zilikuwa chache mno. Na huyu msichana alikaa muda mfupi sana hospitalini na akaweza kufariki Januari tarehe 14. So you can imagine mama ya huyu msichana ndio aliweza kusurvive. Na ukiangalia familia huyu Georgina pamoja na kanisa, kwa sababu huyu madamu alikuwa deacon, alikuwa deaconess, yani kwa kanisa fulani hapa Nairobi. So alikuwa ni kama pastor, unaona. So kanisa pamoja na familia waliona kuliko wazike huyu Georgina, wawache tu akae huko kwa hospitalini kwa mochari, watakuwa wanalipa hizo bill wakingojanga at least mama akuwe nafuu ndio ili ashuhudie kuzikwa kwa mtoto wake. Yes, hii mwezi wa tatu ndio walikuwa, sorry, hii mwezi wa 4 ndio walikuwa anafaa kumzika huyu Georgina. Mama alikuwa anakuwa expected kutoka kwa hiyo hospitali akuje kushuhudia kifo cha nani? Kifo cha mtoto wake. Lakini bahati mbaya hakuweza kuhudhuria kwa sababu ile kuchomeka alichomeka, ladies and gentlemen, afai kukua kwa joto, afai kumulikwa na jua, kwa sababu wanapomulikwa na joto zile vidonda uanga zinauma, uanga zinachoma, ni uchungu. So waliamua tu kukomboa mtu fulani hapo hivyo mwenye anajua kuscream live, unaona, alikuwa na stream live hiyo burial, unaona. So hiyo burial iliweza kustreamiwa live, mama yake akiwa anaona akiwa kwa kitanda hospitalini. So nimeweza kuona jinsi ambavyo huyu mtoto alizikwa vizuri sana, kwa sababu inasemekana, ladies and gentlemen, huyu msichana alikuwa anasomea kwa shule ya matajiri Alliance Girls. Alliance Girls, ladies and gentlemen, ni shule ya mabwenyenye, kwa sababu hii Alliance inakuanga pia na Alliance Boys. So inasemekana watoto wa Alliance Boys waliweza kukuja moja kwa moja hadi Migori, waliletwa pamoja na walimu wakakuja kuzika mwenzao, unaona. So paka scouts wa hiyo Alliance ndio waliweza kuzika hii mwili. Hao ndio waliweza kubeba jeneza wakaipeleka paka kwa kaburi pale, waka make sure wameiteremusha. So you can imagine huyu msichana alizikwa vizuri na wenzake. Na wenzake, ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana. So mimi kama Jackson ninaweka familia ya huyu Lucy Wang'ombe katika maombi, kwa sababu let me tell you, ni uchungu sana, ni uchungu sana kuona mtoto anakufa na anazikwa the same day na siku yenye baba yake na siblings wake waliweza kuzikwa na the same month. Unaona, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson nimekuwa nikifuatilia hii kesi, nimekuwa nikifuatilia hii kesi, and I want to tell you, let me tell you guys, hii shule ya Allowance, Alliance, hii shule ya Alliance, ladies and gentlemen, imeonyesha kwamba ni ya matajiri, kwa sababu parents wa wale student wenye wako kwa hiyo shule, imagine waliweza kucontribute 1.6 million. 1.6 million ndizo pesa ambazo wazazi wa hiyo shule waliweza kucontributia nani? Lucy Wang'ombe. Lucy Wang'ombe alicontributia hizo pesa ndio ili ziweze kumsaidia kuzika mtoto, na pia zile zitabaki, ladies and gentlemen, aweze kutumia. Na wamemwambia ile siku atapona, atakapotoka hospitalini, wazazi wa hao student wa Alliance hawatawahi wachilia huyu Lucy Wang'ombe. Kila kitu chenye atawahi taka kwa maisha yake watakuwa wanamprovidea, unaona, kwa sababu kwa hii dunia amewachwa upweke, amewachwa bila bwana, amewachwa bila watoto, amewachanishwa tu namna hii, na pia sio kuwachwa tu bure, amewachwa kama mwili wake imechomwa kila mahali, imeungua kila mahali, amechomeka mwili mzima, ladies and gentlemen.
Ni vidonda tupu, sura yake sio yake tena, yani ameisha kabisa, ameisha kabisa. Yani hata huyu madamu saa zingine anaangalia tu zile picha zenye walikuwa wanapiga na watoto wake na familia yake, anaona ni kama anaota. Akijaribu kujiangalia namna hii, zile vidonda zenye ako nazo, ladies and gentlemen, kwa sababu ya kuzaa, zile stretch marks, yani anashindwa ninaota ama ni ukweli. Mama mwenye alipush watoto baada ya kuwabeba na miezi 9, watoto wangapi? Watoto watatu. Imagine wameenda na maji, wameenda tu namna hiyo. Hii ni shetani gani? Hata kama ni mukosi, ladies and gentlemen, which kind of mukosi is this yenye inakuandama, inakuandama familia yako yote hadi na wewe mwenyewe? Hata kama ni nuks, hata kama ni mchawi mwenye ambaye kuko kwao amekuwa atakii hii familia, this mchawi ali went too far, alienda sana. Hata kama mtu, my friend, haumpendi, you know, sometimes this is the reason why unakutanga hata watu wameokoka wanaacha kuokoka, wanaanza kukunywa pombe na wanakuwa watu wabaya sana duniani. Kwa sababu ya nini? Wewe ni pastor mwanamke, na wewe ulikuwa na ndoa nzuri, watoto wako, bwana yako wote wamekufa, na wewe mwenyewe umeteketezwa mwili, mwili yako imeteketezwa, you are no longer a beautiful woman. Na niko na hakika huyu madamu hata kichwa yake imechomeka in a way that hata waishuka nywele tena. So ni nani atakuja kumpenda akiwa anakaa hivyo? Imagine, ladies and gentlemen, imagine. Na wewe ni mcha Mungu, wewe ndio unaongoza kanisa, wewe ndio unafunza watu jinsi ya kwenda mbinguni, wewe ndio unapatwa na calamity, calamity ambayo ni chungu zaidi. The same way vile Job wa Biblia alitendewa na Mwenyezi Mungu wakati shetani alitumwa akuje kumjaribu, akaua watoto wake wote, akamfanyia vitu mbaya, mwili yake ikagonjeka ikabaki vidonda, na bado bibi yake akaambia Job, tafadhali huyu Mungu mwenye unashindanga ukiambia watu hapa, si umtukane na ukufe. Lakini Job yeye mwenyewe alisimama imara, akaambia bibi yake, usibehave kama watu wajinga wenye ambao hawajui Mungu. Hatuwezi kukua tu tunasifu Mungu wakati anatutendea mazuri na wakati anatutendea mabaya ati tunamtukana. Lazima tujifunze kuambia Mungu asante, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ni mwema na anatupenda na yeye ndiye alituumba. Kwa hivyo ni lazima kila wakati tuwe tunamshujudia. Bibi akamrushia mkono akamwambia, wewe wacha wewe. Unaona? So you can imagine baadaye Mungu alikuja akambariki mara 100 na vile ambavyo alikuwa amembariki hapo awali before watoto wake wakufe na before mali yake iende. So you can imagine alikuja akazalisha bibi yake watoto warembo zaidi duniani, warembo zaidi na watoto vijana warembo zaidi kuliko watoto wa watu wowote duniani, na maisha ikakuwa mzuri na akamuongezea miaka chungu nzima. So ladies and gentlemen, sijui kwa hii kesi ya huyu mama Lucy pamoja na familia yake nayo itaisha namna gani? Unaona, yake sijui itaisha namna gani. Mimi yangu tu nimekuja hapa kuwaonyesha ya kwamba ladies and gentlemen, hiyo mazishi ilikuwa ni mazishi ya kukata na shoka, ilikuwa ni mazishi mzuri sana, mazishi imetulia, mazishi yenye haina kelele, kila kitu ilikuwa inafanywa polepole, vitaratibu, ladies and gentlemen, kwa sababu wale watu wenye walikuwa kwa hiyo mazishi, ladies and gentlemen, walikuwa hata roho zao ziko chini sana. Imagine kaburi zimepanga laini kwa boma. Yani imagine mtoto anazikwa kando ya kaburi zingine tatu, ladies and gentlemen, just imagine. Alafu sisi wa Kenya tuko tu hapa tumenyamaza. So ladies and gentlemen, ni uchungu. Mimi sijui maoni yenu ni gani, ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson nimewaletea hizi news ndio mkae mkijua, msishindwangwe tu na kesi ya Georgina ilienda aje, hii kesi ya Georgina ilienda aje. So at least mmeweza kukua updated sasa hivi, mko well informed. Huyu msichana ameweza kuzikwa na mama yake haku make it kwa burial. Unaona yale majeraha ako nayo, awange muexpose kwa jua ama wamsafirishe hiyo safari yote. She is still under medication, under care, ako hospitalini sababu ya bakteria, zile vidonda hazijapona bado, na wawezi wakamuexpose huku nje kwa bakteria. Unaona, na unaona ni mtu ambaye alichomeka 45%. Unaona kama 65 imeua mtoto, Na huyu mama asipoangaliwa vizuri, bakteria zimuingie kwa hizo vidonda, hata yeye tusipochunga atakufa. Na unajua madaktari wanajaribu kujaribu juu chini waone kama wataweza kumponya huyu mama. Unaona, hata ingawaja hatujui kama mama mwenyewe ako na haja ya kuishi, kwa sababu let me tell you, ukishatendewa kitendo kama hii, ladies and gentlemen, bwana yako alipokufa 15 years ago, my friend, tangu wakati huo, my friend, labda haujawahi pata hata boyfriend, haujawahi date mtu yoyote. Ile utamu yenye ulikuwa unasikia, imagine haujawahi sikizwa. And then wakati mtoto umebakishiwa peke yake, mtoto mwenye ambaye ulikuwa unapenda wewe, unasikia kwa siku huyu mtoto alikuwa na hug mama yake mara karibu 16. Yaani alikuwa kila wakati anajaribu ku make sure mama yake hana stress. Ndio kwa maana unaona wako wanaachana. Wewe jiulize, kwa bafu wakioga walikuwa wanaoga wakiwa wote wawili, mama na mtoto, unaoga na mtoto wako kwa bafu. That is an abomination kwa culture yetu, lakini kwa mtu ambaye amepoteza familia yake tunaelewa. Na uimagine hiyo kuchomeka, walichomeka guys, walikuwa na nguo, walikuwa na nguo ama hawakukuwa na nguo? Niambieni guys, juu mimi najua kwa bafu watu wanakuanga uchi wakioga. So unataka kuniambia mama na mtoto walikuwa wote uchi kwa bafu? Kwa sababu hiyo maji ni kama mtoto alikuwa pande ya mbele, mama alikuwa pande ya nyuma. Hey guys, sometimes it is very painful. Vitu zingine najaribu kufikiria hadi zinanipea headache, zinanipea headache. But mama, mi najua wewe ulipenda mtoto wako na muliishi vizuri, muliishi poa. Mtoto alikuwa na kuona na wewe ulikuwa unamuona, mlikuwa mnaonana kwa sababu ni wewe tu ulimzaa, ni wewe tu ulimzaa. Anyway, kama mtu mmoja angeenda kwa bafu kuoga, mtu mmoja saa hii angekuwa saa hii ako sawa, ni mmoja ndiye angeumia, saa hii mmoja angekuwa ako sawa, lakini kama vitu zingine hata huwezi jua, huwezi jua. Unajua kifo ni kitu inafuatanga tu mtu mahali popote, unaona, kifo ni kitu inafuatanga tu mtu mahali popote. Hatuwezi tukalaumu mama kwa sababu aliingia kwa bafu na mtoto wake kuoga at the same time, kwa sababu my friend, kwa hii miaka yote ni kesi ngapi Kenya zenye zimefanyika namna hii? Ni watu wangapi Kenya wamelipukia kwa bafu na kufa? Ni wachache ama hata hakuna, labda huyu ndio mara ya kwanza. Ah, ni uchungu, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. But thank you so much guys for listening. Please you leave your comments there on the comment section, like this video, yeah, and forget to subscribe if this is your first time on my YouTube channel.
Incident 15 years ago. Joyce, still recovering in hospital, was unable to attend her daughter's burial.
Yeah, for more updates. Au vipi guys? Bye bye.
The book of Job, chapter 1, verse 20 to 21, reminds me that naked I came from my mother's womb, and naked I will go back. The Lord gave me to you, Georgina, and the Lord has taken you away from me.
It tells us how it pleases the Lord to bruise his Son, Jesus Christ, because God wanted to experience pain, then overcome it and get rid of it, to show us that we too can overcome pain and be made strong by faith and prayer.
A brilliant, gifted, and hardworking student. She was truly a blessing in our lives, and we will miss her. Prayers and fond memories are what we have to remember. No one can prepare you for a loss. It comes like a swift wind. But take comfort in knowing that she's now resting in the arms of our Lord.